Mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ili tuweze kujua nini kilichofuata baada ya yule jamaa kulifunua jeneza na nini hatima ya kasa huu.
Akalifunua jeneza lile. Baada ya kulifunua, hakuweza kuamini. Hakuweza kuamini macho yake. Alichokiona ndani ya jeneza, ndugu msikilizaji, alijiona yeye mwenyewe. Tena ghafla, yule aliyekuwa kwenye jeneza alifumbua macho na akaanza kumwambia, muda wa kurudi kuzimu umefika. Jamaa aliambiwa muda wa kurudi kuzimu umefika, umeshawadia sasa. Jamaa alitoka mbio, alikimbilia nje. Anatoka nje, anamkuta mkewe bado anaendelea kuanua nguo. Anaangalia pembeni, kando kando ya mkewe, anakuta wale watoto ambao wa majirani zake bado wakiendelea kucheza. Lakini wale watu ambao walikuwa wakija na jeneza nyumbani kwake hakuweza kuwaona tena. Alishikwa na hofu kubwa. Alirudi kwenye kizingiti cha mlango. Alikuwa ni mtu ambaye hakuweza kutambua kuna nini mbele yake, kuna nini katika background yake ya maisha. Alikaa kwenye kizingiti cha mlango na kujiinamia, akiwa ni mtu mmoja mwenye simanzi. Tambua kuwa lile jeneza ndani hakuweza tena kuliona baada tu ya kurudi ghafla. Basi bwana, mkewe baada ya kumaliza kuanua nguo alikuja na kumstua pale mlangoni. We Sele, we Sele, mbona hivyo umechoka sana? Unaumwa au? Jamaa aliinua kichwa na kumtazama mkewe. Alijikuta akijiinamia tena. Ni mtu ambaye hakuweza kuongea kwa muda ule. Ni bora ujazwe maji mdomoni kuliko hali aliyokuwa nayo yule jamaa. Hakuweza kuongea wala kutikisa kinywa. Alijiinamia tena chini.
Mpenzi msikilizaji, kwa leo tunaishia hapa, ila usikose kufuatilia sehemu inayofuata.